السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى تبارك وتعالى بعد الاستعاذة: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja ambaye anaingiza usiku ndanimo mchana. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na nguvu zake anautoa mchana ndanimo usiku. Ninazitaka ziada na rahma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu aliyeumbwa na raufu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, sala hizo na salama ziendee familia yake na sahaba zake na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislam, ninakuhusia na huku nikiihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Tumwokope Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumwokopa, kwa kuwa kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kufaulu kwetu katika maisha yetu haya ya dunia. Kumwokopa Allah tabaraka wa taala ndiyo kufaulu katika maisha yetu kesho kaburini. Kadhalika watukufu Islam, ndiyo kufaulu katika maisha yetu ya hiyo siku nzito ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno matukufu, tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu kabla yako ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu kabla yenu,
Kwa sababu ukitazama macho yako chini itakuletea wewe unyenyekevu wa sala, na ushahidi ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Quran, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, walikwisha faulu waaminifu wanani ya Allah alladhina.
na hakuna usia mwingine tunao kuhusieni nanyi pia tunao kuhusieni nanyi pia watukufu Islam, isipokuwa ni nyinyi kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, bila kupoteza muda tunaendelea katika darsa letu la durusul fiqh, tuidurusu fiqhi. Tumesimamia kabla ya wiki iliyopita Katika suna za sala. Lakini watukufu wa Islam, tulipokuwa tunazungumzia suna za sala, tulizungumzia ya kwamba suna zimegawanyika vipande viwili. Pako suna za maneno na kadhalika kuna suna za matendo, na hivyo vyote vipengele viwili vimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na kipengele cha kwanza, watukufu wa Islam, ambacho ni suna ya maneno au suna ya kauli, tumekwisha kimaliza. Na hii siku ya leo bimashiatillahi taala tunaanza kipengele cha pili ambacho ni suna ya vitendo. Watukufu wa Islam, hichi kipengele cha pili katika suna ya vitendo tumeishia kipengele nambari 3, lakini katika kufanya murajaa, kurejelea yale yaliyopita haraka haraka, tunaanza kipengele cha kwanza, kisha tunaenda kimoja kimoja ili tufikie kipengele ambacho tumeishia ndanimo. Kipengele cha kwanza, watukufu wa Islam, sunanul af'ali, suna za matendo. Minha ma ya'ti, miongoni mwa suna za matendo ni haya yafuatayo: rafu lyadaini hadhwa almankibaini au hadhwa aludhunaini inda takbirati alihram. Kipengele cha kwanza katika vipengele vya matendo vya sunna, rafu lyadaini hadhwa almankibaini, mtu kuinua mikono yake miwili, kuinua viganja vyake vya mikono miwili kadiri na mabega yake, hadhwa almankibaini, kadiri na mabega yake mawili, au hadhwa aludhunaini, au kadiri na masikio yake mawili, inda takbirati alihram, wakati wa takbira ya kuirimia, takbira ya ufunguzi wa sala. Katika sunna ambazo mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizitekeleza wakati wa sala, pale mwanzo kabisa anapotaka kusali, wakati anapoleta takbiratul ihram, alikuwa anainua mikono yake miwili kadiri na mabega yake au kadiri na masikio yake, kisha ndiyo anamkabir Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar. Hii ni katika suna za matendo. Unapoanza kusali, jitahidi inua mikono yako miwili wakati wa ufunguzi wa sala, iishie kadiri na mabega yako, tizameni huku, au kadiri na masikio yako wakati wa takbira ya ufunguzi wa sala, Allahu akbar. Sasa leo watukufu wa Islam, kuna watu wanaposali, sijui tuseme ni uvivu, sijui tuseme labda ni riski ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku hadi matendo ya sala wanayatekeleza kwa uvivu. Si ajabu utamkuta Muislamu takbiratul ihram, ile takbira ya ufunguzi wa sala, sunna, Mtume alikuwa anainua mikono yake hadi pembezoni mwa mabega yake, hadhwal mankibaini, Hadi kadiri na mabega yake mawili, au hadhwa al-udhunaini, au kadiri na masikio yake. Sasa leo kuna Muislamu anaposali takbiratul ihram, yeye kuinua kwake mikono, tazameni gisi anainua mikono yake. Wallahi hao wapo katika Waislamu, kuinua kwake mikono, tazameni gisi anavyoinua mikono yake. Allahu akbar, Allah, kana kwamba anasikia uvivu, kana kwamba Mwenyezi Mungu akinijibu sawa, asiponijibu sawa. Huyu Muislamu anainua mikono, Allahu akbar, mikono inaishia juu ya kitofu chake, Allahu akbar. Na huyu anainua mikono hivi, fatilieni mara nyingi atavyofunga mikono yake. Unaona anafunga mikono hivi, tizameni gisi anavyofunga mikono, kana kwamba Mwenyezi Mungu akimjibu asipomjibu, potelea mbali. Na mara nyingi wanaosali sala za hivi wanajulikana. Sheikh, wanajulikana wajulikani? Allah kinijibu usiponijibu hawajulikani. Sio lazima tuwataje majina, lakini wanajulikana hawa ambao wanafunga takbiratul ihram kwa uvivu, mara nyingi wanajulikana. Ataomba nini? Stoke imejaa ya maharage, eh? Kuna watu Sheikh yuko na bijia kula miaka 15 ya mbele, asifanyi biashara, anakula tu na familia yake na maisha yanaendelea bila kutumika, Sheikh. Lakini wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaribu labda akawafanya maisha yao yawe duni, mara nyingi wanaposali hawa sala zao wanazisali kwa unyenyekevu, Allahu akbar. Na hivi ndivyo alivyotufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Unapoanza kusali, ndugu yangu Muislamu, ile takbira ya ufunguzi wa sala, inua mikono yako, usioni uvivu. Jitahidi hii mikono yako miwili iwe kadiri na mabega yako au kadiri na masikio yako. Hivi ndivyo alitufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu Islam, na hayo wanatuambia wana wa ilmu, wa inda rukuu, ukishafunga mikono yako sunaleta dua ya ufunguzi wa sala, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Baada ya kuleta dua ya ufunguzi wa sala, unamlani shaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unaleta suratul Fatiha. Hii ni lazima kwa kila rakaa, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hana sala yule ambaye hatosoma mama wa kitabu, hatosoma surat al-Fatiha, hana sala. Utaposoma suratul Fatiha uliimaliza, hii sura ya kuleta baada ya suratul Fatiha ni sunna, kwa sababu suratul Fatiha ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, lazima uilete katika kila rakaa. Lakini kile kisomo utacholeta baada ya suratul Fatiha ni sunna. Unaweza ukasema ukasoma Alamtara, sura yoyote au aya yoyote miongoni mwa aya za Qur'ani. Utapokamilisha kisomo chako lazima uende kurukuu, si ndio? Wanatuambia wana wa ilmu, na wakati wa kwenda kurukuu, inua mikono yako ije sawa na masikio yako mawili au kadiri na mabega yako. Allahu akbar, ndo na rukuu. Sunna ya kuinua mikono miwili Kuinua mikono miwili hadi ikawa sawa na mabega yako au ikawa sawa kadiri na masikio yako, ni wakati wa takbiratul ihram, wakati wa kurukuu, si ndio jamani? Kisha na wakati wa kuinuka raka ya pili unaleta raka ya tatu. Wakati unamaliza tashahudi ndogo, sheria inakwambia inuka ulete raka ya tatu, si ndio? Ile raka ya tatu utaposimama usifungi mikono pasina kuinua hadi iwe kadiri na masikio yako au kadiri na mabega yako. Allahu akbar! Hizo ni sehemu ambazo inampasha Muislamu, inamlazimu Muislamu kuinua mikono yake wakati anaposali. Sawa watukufu Waislamu? Na ndiye maana wakasema warrafu minhu wa inda alqiyami lithalithati, na wakati wa kutoka kwenye rukuu. Wakati umerukuu utatoka sami Allahu liman hamida. Ile sami Allahu liman hamida lazima mikono yako ipande, sami Allahu liman hamida, ipande kadiri na masikio yako au ipande kadiri na mabega yako mawili, sami Allahu liman hamida. Wakati wa takbiratul ihram lazima mikono ipande. Wakati wa kurukuu lazima mikono yako ipande. Wakati wa kutoka sami Allahu liman hamida lazima mikono yako ipande. Kadhalika wakati wa tashahudi ndogo unapanda kuleta raka ya tatu, pale unapotaka kukabiri raka ya tatu lazima mikono yako ipande. Hizo ni sehemu ambazo sunna ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiyatekeleza hayo. Ushahidi wa hayo watukufu Islam, lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ushahidi ni wa hadithi ya Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana yarfa'u yadayhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana yarfa'u yadayhi hadhwa mankibaihi idha iftataha as-salah wa idha kabbara lirruku' wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'. Sikieni anavyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi aliyetunukulia sahabiyul jalil radhiyallahu anhu, mtoto Ibn Umar, mtoto Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma, anatuambia ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yarfa'u yadayhi hazwa mankibaihi, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anainua mikono yake miwili hadi pembezoni mwa mabega yake, idha ftataha sala, pindi anafungua sala. Allahu akbar, takbiratul ihram. Mtume alikuwa anainua mikono yake hadi pembezoni mwa mabega yake mawili. Wa idha kabbara lirukuu, na pindi anapomkabiri Mwenyezi Mungu wakati wa kurukuu, Allahu akbar, anainua tena mikono yake. Sasa leo kuna mtu amesali amefunga mikono yake miwili, anapotaka kurukuu anaiachilia war, Allahu akbar, anaenda zake kurukuu. Shekhe, hivi sio kusali kama alivyosali Mtume. Utapotaka kurukuu, hiyo mikono iinue tena, iishie kadiri na mabega yako au kadiri na masikio yako, kisha nenda urukuu. Wa idha rafa'a ra'sahu min arrukuu, kadhalika alipokuwa akiinua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, anaenda i'tidalu qa'iman, kusimama kisimamo cha samia Allahu liman hamida. Alikuwa anainua mikono yake samia Allahu liman hamida, akishainua anaishusha chini.
Leo kuna watu alhamdulillah, anapotoka kwenye rukuu anainua mikono yake, samia Allahu liman hamida. Akishainua samia Allahu liman hamida, kwa sababu ni sunna, ni sunna kwa imamu na maamuma, baada ya kuinuka samia Allahu liman hamida waseme Allahumma rabbana walakal hamd. Sasa hili neno anafika ananyoosha mikono kana kwamba anaomba dua, rabbana walakal hamd, haswa kina mama wanaosalia nyumbani. Utamwona mwanamama anainua mikono yake samia Allahu liman hamida, iko mjilbabi afu rabbana walakal hamd, Allahumma rabbana. Hii mikono ya dua unailetea nini? Na huyu mwanamama ana miaka 40 ndani ya Uislamu, ndo gisi anakuaga anasali kila siku. Kama gisi tunakemea kina mama wanaosalia majumbani waache tabia za kusali wametandika mikeka yao wananyosha miguu. Wanamama wengi ni wavivu wa sala. Anapokuwa ametoka shule, sokoni, katika matembezini, akifika nyumbani kwake utaona sala aliisha na magharibi, anatandika msala, ananyoosha miguu yake, anasali amejinyosha zake miguu. Ukimuuliza anakwambia nimechoka leo, nimezunguka kwa sioni. Hajui kama kusimama ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, Sheikh. Na hii nguzo ya sala ukiiacha sala yako batili na hainaharibika, haikubaliki Sheikh, isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Mwanamama unayependa kusali umenyoosha miguu, nisikilize vizuri, si umechoka, umezunguka sana kwa sioni, jitahidi basi usimame, lakini kisimamo kiwe kifupi. Sali sala yako kwa sura ndogo ndogo, usikawizi katika kusimama kwa sababu uko na mchoko, lakini hakikisha umesimama. Ukisali umeikaa, sala yako batil, haikubaliki mbele yake Allah, kwa sababu umeua nguzo miongoni mwa nguzo za sala ambayo ni nguzo ya kisimama. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, tunaenda kipengele kingine ambacho ni katika vipengele vya sunna ya sala. Hadithi hii alipokea al-Imamu Bukhari wa Muslim, walimuslimin an Malikin ibn al-Huwairith nahwa hadithi Ibn Umara, lakin qala yuhadhi bihima furu'a udhunayhi. Watukufu Islam, hadithi hii alipokea Imam Bukhari na Muslim, na Muslim lafzi yake iliyokuja kwanza, yeye mpokezi wa hadithi hii Imam Muslim ilikuwa ni sahabiyul jalil, ni Malik ibn al-Huwairith. Hadithi hii Muslim yeye alipokea hii hadithi kutoka kwa sahabiyul jalil ambaye ni nani? Malik ibn al-Huwairith. Imam Bukhari alipokea kutoka kwa Ibn Umara, Muslim akapokea hadithi kutoka kwa Malik ibn al-Huwairith. Kuna wakati hadithi moja Mtume alipoongea au alipozungumza, masahaba walikuwa wengi, huyu alimsikia, huyu alimsikia, huyu alimsikia. Ile hadithi shekhe wetu hapa amenukuu, shekhe wetu pale amenukuu, shekhe amenukuu, watu wanamfikishia, wanaizagaza ile hadithi. Hadithi ni moja, lakini asma'u ruwat, wapokezi tofauti kadiri na gisi walivyokuwa wakimsikia Mtume katika hizo nyakati alipokuwa akizungumzia. Tayib, lakini hadithi ya Muslim ambaye alipokea sahabiyul jalil ambaye ni Malik ibn al-Huwairith ni kama ile ile ya Ibn Umara, lakini sikia gisi kauli inasema, lakin qala yeye huyu sahabiyu aljalilu ambaye ni Malik ibn al-Huwairith, pana katofauti kadogo. Yeye alisema hivi, Mtume akasema yuhadhi bihima furu'a udhunaihi. Ibn Umara alisema hadhwa almankibaihi au hadhwa mankibaini au hadhwa aludhunaini, sawa. Lakini Malik yeye anakwambia Mtume alisema yuhadhi bihima Furua udhunaihi, alikuwa anavikadiria, yuhadhi, anavikadiria vidole vyake, viganja vyake vya mkono, furua udhunaihi, juu ya masikio yake, manake hapa pembezoni mwa masikio. Ni ile ile hadithi, lakini kuna tofauti kidogo ya alfadhu. Na haya ni mambo ambayo ni ya kawaida katika elimu, wala sio mgongano wa hadithi. Mtu anaweza akasema neno limoja, shekhe gisi atamnukuu lile neno na gisi shekhe atamnukuu, pakawa tofauti kutokana na nakala ya huyu na ya huyu, lakini makusudio ni haya mamoja. Tayib. Walihadithi Abi Humaidi As-Sa'idi radhiyallahu anhu waqad jaa fihi, sikia hadithi ya Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu anasema, thumma idha qama min ar-rak'atayn kabbara, Mtume alipokuwa akisimama kutoka kwenye rakaa mbili anaenda ile rakaa ya tatu anamkabir Mwenyezi Mungu. Wa rafa'a yadayhi hatta yuhadhi bihima mankibaihi, kisha anainua mikono yake miwili, hatta yuhadhi bihima mankibaihi, hadi inakuwa kadiri na mabega yake, kama kabbara inda iftitahi swala, kama gisi alivyokuwa alimkabir Mola wake wakati wa kufungua sala. Maana yake aje? Mtume alipokuwa anatoka hii raka ya pili anaenda kuleta raka ya tatu, alikuwa anainua mikono yake kadiri na mabega yake, kisha anamkabiri Mwenyezi Mungu kama gisi alivyofanya wakati wa ufunguzi wa sala. Hii ni faida, hadithi inatufidisha ya kwamba unapoinuka raka ya pili ukenda kuleta raka ya tatu, ndugu yangu, inua nini? Mikono yako, ndiyo katika sunna za mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Abu Daud bisanadin sahih. Hadithi hii alipokea Imam Abu Daud kwa upokezi kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Suna ya pili, wad'u al-yadi al-yumna ala al-yadi al-yusra, wad'u al-yad al-yumna, afwan, wad'u al-yad al-yumna ala al-yadi al-yusra ala as-sadri, kuweka mkono wa kulia ala al-yadi al-yusra, juu ya mkono wa kusoto, ala sadri, juu ya kifua. Maana yake pale ukishasema Allahu Akbar, huyu mkono wa kulia ndio unakuja juu, wa kusoto unaanza hapa, kisha wa kulia unakuja juu yake, juu ya kifua chake. Maana yake hapa juu ya kifua, si kwamba eti utakuja hapa ujinyonge, a ni hapa kifua afu mkono unakuja hapa. Hivi ndivyo alivyosali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lihadithi Waili ibni Hujur radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Hadithi ya Wail ibn Hujur radhiyallahu anhu anasema nimesali pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Fawadaa yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra, Mtume akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kusoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Kifua ndo hiki, kisha ala manake juu, akaweka juu ya nini? Juu ya kifua chake. Akhrajahu Ibn Khuzaimah wa akhraja Muslim wa Abu Daud. Hii hadithi alitoa Ibn Khuzaimah na kadhalika akaitoa Imamu Muslim na Abu Daud wa Nasai nahwi, na Imamu An-Nasai alitoa hadithi hii mfano wa hii haya matamshi. Suna ya tatu, watukufu wa Islam, katika suna za matendo, nadharu lmusalli ila mawdhi'i sujudihi illa fi salati lkhawfi, macho ya mwenye kusali yatazame sehemu ya kusujudia isipokuwa tu kwa sala ya hofu, sala ya vita. Unaposali jitahidi macho yako yatazame ile sehemu unaposujudia, ndo yabaki yanaangalia pale, isipokuwa tu sala ya hofu, sala ya vita. Sala ya vita unasali Allahu Akbar, unageuka huku, Unainuka unatizama kule, unageuka unatazama usalama, inaruhusiwa, hamna kuinamisha macho chini. Lakini kinyume na sala ya vita, sunna, haya macho yako wakati umefunga sala yatazame yale maeneo ya kusujudia. Lakini leo sio hivyo. Watu wengi unawaona wanaposali macho yao yanatizamia kwenye kibambazi, ukutani, mwanzo hadi mwisho, kwa sababu anatizamia ukutani. Na kule ukutani kama kawaida hapakosi hii miserebani, tande tande, nzi zinafuata hata Sheikh, na zikishafuata hata kimoja kinawinda kingine. Sasa vikishaanza kuwindana, wewe macho yako unaona ile filamu. Ile filamu ambayo inachezeka pale kwenye ukuta, moja kwa moja inamtoa mtu ndani ya sala. Ndio pale utamwona mtu anabaki anatizama, anatizama. Sheikh, kuna mtu anaruku yeko anasimama, hajui kama wamerukuu. Wanarukuu, yeye amebaki anasimama. Anashtuka wengine, Sami Allah, ndo anaenda kwenye rukuu. Hamyaoni haya? Yako Sheikh. Yako. Mtu anarukuu, imamu kisha rukuu. Yeye kwa kuwa mawazo na fikira vyote vilishia kule, hana tena habari, hajarukuu Sheikh. Anakuja kujishtua wakati imamu anatoka i'tidalu qa'iman, sami Allahu liman hamida. Ndio anafika na rukuu mbio mbio. Nini? Kwa kuwa macho yako haukuyatuliza sehemu ipasavyo. Unaposali jitahidi macho yako yatazame sehemu ya kusujudia. Kina mama, wallahi naombeni mtanisamee. Hizi sala mimi nimezidiriki nyingi. Kuna mwanamama anasali Allahu Akbar, kale katoto kake ka miaka 3 kanakuja kanachukua telefoni yake, anakatizama hilo jicho ndani ya sala, atakafatisha hilo jicho, anakatizama paka mtoto anatetemeka, anarudisha simu. Allahu musta'an. Iko ndani ya sala Sheikh, jicho litamfuata mtoto, mtoto anamtizama mama yake, anaamua kurudisha ile telefoni. Wow. Naam, jicho linaongea Sheikh. Allahu musta'an ya Rabbi. Hatulizi macho Sheikh, hatulizi macho. Na kuna macho mwanamama anasali, yale macho yanayomtizama mtoto yanamwambia nikimaliza kusali nitakupiga. Amjaonaga hayo macho? Unamtazama yale macho yako, unamtizama mtoto, mtoto anajua tu hapa akima, na kweli saa tatoa sala. Hatulizi macho, macho anafuata. Ukichukua kitu ambacho alikuwa hataki uchukue, Sheikh, atakutizama hilo jicho mpaka unatetemeka, unafikiri unaenda basi basi. Unaposali jitahidi macho yako yatazame maeneo ya kusujudia, si ndio watukufu wa Islam? Hivi ndivyo alivyosali mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, li'annahu ad'a ila al-khushu'i liqawlihi ta'ala, kwa sababu ukitazama macho yako chini itakuletea wewe unyenyekevu wa sala, na ushahidi ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, walikwisha faulu waaminifu wanani yao ya Allah, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wanaposali kwenye sala zao hunyenyekea, wanasali sala za unyenyekevu. Wallahi kuna watu wanasali, akiingia msala hadi wewe peke unaona raha, unaona sala ya huyu kwa kweli Allah ameikubali, sala imetulia, amesali hana wasiwasi, akiingia ndani ya ibada amesali kwa utulivu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tuweke miongoni mwa watu wataosali sala za unyenyekevu, kwa sababu unaweza ukasali hapa, tunasali jamaa, tuko wengi. Kuna watu kwenye jamaa hii wanatoka na 2, kuna wanatoka na 6, kuna wanatoka wengine wanatoka sifrun, hawakupata kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, hawakupata kitu shekhe. Kwa nini? Kwa sababu sala zao mwanzo hadi mwisho hapakuwa unyenyekevu. Hawajui kama hapa niko nafanya mawasiliano direkte na muumba wa mbingu saba. Unaposali Allahu Akbar, elewa hapo uko unafanya mazungumzo na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi pendezesha mazungumzo yako, Pendezesha mazungumzo yako ndugu yangu. Tayib, tunaendelea watukufu Islam. Sunna ya nne katika sunna za matendo, itwalatu rak'ati al-ula wa taqsiru thaniya. Itwalatu rak'ati al-ula wa taqsiru thaniya ni mtu kukokota raka ya kwanza. Ni sunna imamu anaposalisha raka ya kwanza ajitahidi aikokote, ya pili aifupize. Maana yake nini? Hizi rakaa mbili zisiwi sawasawa, moja iwe ndefu kidogo, kisha ya pili iwe fupi yake. Kama umesoma sura fupi kwenye raka ya kwanza, basi jitahidi hii ya pili iwe fupi zaidi. Hivi ndivyo alivyokuwa akisali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna mtu unaweza kumuona raka ya kwanza anasoma sura fupi, raka ya pili atakokota, atakokota shekhe, kushinda gisi alivyokokota katika raka ya kwanza. Hii ni kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume raka ya kwanza ndiye alikuwa anaikokota, ya pili anafupiza. Hii ni katika suna za nini? Za sala. Li hadithi Abi Qatada anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yaqra fi dhuhuri fi al-awwalina bi ummi al-kitab. Mtume alikuwa anasoma katika sala ya dhuhuri raka mbili za mwanzo, alikuwa anasoma bi ummi al-kitabi surati al-Fatiha wa surataini, kisha baadaye analeta sura zingine mbili, ha? Baada ya suratul Fatiha. Maana sura ya raka ya kwanza alikuwa anasoma suratul Fatiha kisha analeta sura nyingine, na raka ya pili anasoma suratul Fatiha kisha analeta nini? Sura nyingine. Wa fi rak'ataini al-akhirataini, wa fi rak'ataini al-akhirataini bi fatihati al-kitab. Alafu zile raka mbili za mwisho alikuwa anasoma tu alhamdu. Wa yusmi'una al-aya ahyanan, kisha mtume alivyokuwa akisoma alhamdu zile raka mbili za mwisho, ahyanan, muda mwingine, sio kila siku, alikuwa anatusikilizisha aya zenye anasoma. Manake aje? Mfano sala ya Aisha, zile raka mbili za mwanzo mtu anasoma alhamdu dhahir, si ndio? Kisha analeta sura juu. Raka ya pili kadhalika anasoma alhamdu dhahir, kisha analeta sura juu. Zile rakaa mbili za mwisho mtume alikuwa anasoma, siku zingine alikuwa anawasikilizisha kisomo chake, manake alikuwa anapandisha sauti yake kidogo kidogo hadi maswahaba wanasikia kisomo chake cha zile rakaa mbili, gisi kuna nasoma nini alhamdu, rakaa mbili za mwisho. Na hii sunna ilipotea. Hata sala ya dhuhuri mtume alikuwa anasoma ahyanan, sauti inapanda, wanasikia gisi kuna soma sura. Hivi dhuhuri zetu sote zinakuwaga ni kimya mwanzo mpaka mwisho. Tujitahidi maimamu, hii suna tuifufue. Unaweza ukasoma Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, wanasikia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wanaificha tena ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wanasikia tena adhuhuri hapo unaificha. Ndio gisi alikuwa anasali mtume. Sasa leo adhuhuri yetu Allahu akbar mwanzo mpaka mwisho, siri hatusikia hata kidogo. Mtume anatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Tujitahidi maimamu tuifufue hii sunna. Sisi maimamu kama tukifufua, mnafikiri wanani wataifufua? Watu waizoee. Leo mtu hataki sema isome, watu wataona kama aliwaletea vitu vipi. Leo gisi tulisalishwa, wallahi ni hatari. Tunakuwa tunaletewa vitu wenyewe tulikuwa tukuzoee. Hawavizoei, na kweli hawakuzoea. Hii ni sunna, ndivyo alivyosali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwanamama unayesalia nyumbani, ifiche sauti yako mwanzo hadi mwisho, sio usikie kesho na ukaenda kusali ukaanza kupandisha pandisha sauti mbele za watu, ukasema ndivyo nilivyosikia kwenye darsa mtume alikuwa anapandisha sauti yake. Hapana, mwanamama sauti yako ifiche mwanzo hadi mwisho. Tayib.
Wayutilu fi rak'ati alula ma la yutilu fi thaniya, na alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anakokota rakaa ya kwanza kuliko gisi alivyo ikokota ile ya pili. Wa hakadha fil asri, na hivyo ndivyo alikuwa akitusalisha pia na sala ya alasiri, sio adhuhuri, tuna alasri. Hii ni dalili ambayo inatuonyesha mtume rakaa ya kwanza alikuwa anakokota, afu ya pili inakuwa fupi kuliko ile ya kwanza. Muttafaqun alayhi, hadithi alipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Tayib, suna ya tano katika suna za sala, qabdu rukbatayhi biyadayhi mufarrijatayhi al-asabi' fi ruku'i wa maddu dhuhrihi. Qabdu rukbatayhi biyadayhi, kushika magoti yako mawili kwa mikono yako miwili wakati wa kurukuu. Wakati unaporukuu, hii mikono miwili ishike magoti mawili, si ndio jamani? Mufarrijatai al-asabi'. Mufarrijatai al-asabi', wakati unarukuu, Allahu akbar, hivi viganja vya mikono vinakuja kushika magoti, sawa? Mufarrijatai al-asabi', vidole vyako usirukuu hivi, hapa ni makosa, lazima vidole viachane. Na sunna kama itawezekana, hivi vidole viwili, kidole cha shahada na kidole gumba, hivi vidole vibaki hapa sawa sawa, hivi vitatu vifanye kama vinalala huku kidogo, na hivi vitatu vifanye kama vinalala huku kidogo. Ndivyo alivyokuwa akirukuu Mtume wetu Muhammad. Ukirukuu vidole umevibananisha hivi, hapo unakuwa umerukuu kimakosa, sivyo alivyotufunza Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Tayib, baada ya hapo watukufu wa Islam, wa maddu dhahrihi, kisha jitahidi mgongo wako unyooshe wakati wa kurukuu. Kuna mtu akirukuu mgongo wake unaishia njiani, sijui kama mnanielewa. Mgongo kuishia njiani, mnaelewa eh? Na kuna mwingine akirukuu mgongo wake unapitiliza, mnanielewa? Maanake mgongo unaenda mpaka kichwa kinataka kugusi kule kwenye magoti, umepitiliza huyu, imani imepanda. Na mwingine akirukuu mgongo wake unaishia huko njiani, sivyo alivyorukuu Mtume. Mtume alikuwa na rukuu mgongo wake unakaa sawa sawa, hauendi ukapitiliza au hauishii njiani. Hapana, mgongo unakaa sawa sawa. Hadi hadithi zilimsifu Mtume zinasema alikuwa na rukuu mgongo wake unanyooka hadi una uwezo wa kuleta bakuli au jagi la maji ukaliweka likakaa limetulia. Sijui mnanielewa? Ukaleta jagi la maji ukaliweka pale juu likakaa limetulia. Wewe sasa ukipitiliza litatulia. Urukuu upitilize, jagi ukiliweka linakufuata huko huko, chwa, maji yote yanakumwagikia. Ukiishia njiani utaweka jagi. Tayib, baada ya hapo watukufu wa Islam, naona muda unatuendana, tujitahidi tusome vipengele viwili kisha tusimamishe insha Allahu taala. Lihadithi Abi Mas'ud radhiyallahu anhu annahu raka'a fajafa yadayhi wa wada'a yadayhi ala rukbatayhi. Sikia hadithi ya Abi Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhia, anatuambia kwamba siku moja annahu raka'a, mtume wa Mwenyezi Mungu hakika yeye amerukuu, fajafa yadayhi, kisha akaweka mbali. Fabaada jafa manake ni kuachanisha mikono yake miwili. Fajafa yadaihi wa wadaa yadaihi ala rukbataihi, aliachanisha mikono yake miwili. Manake aliporukuu Babu Haruna hakurukuu hivi eti mikono ikabanana, huyu mkono ulikuwa uko kivyake na huyu uko kivyake. Kisha wa wadaa yadaihi, kisha hii mikono miwili akaiweka wapi? Ala rukbataihi, kwenye magoti yake. Wafaraja baina aswabi'ihi, kisha vidole vyake akawa ameviachanisha. Akurukungu eti vinabanana, Akawa ameviachanisha vinashika magoti yake, min warai rukbataihi, mbele ya magoti yake. Hii wara hapa inakuja katika maana amama, ikaja mbele ya nini? Ya magoti yake. Waqala, kisha sahaba akasema, hakadha raaitu rasulallah sallallahu alayhi wasallam yusali, hivi ndivyo nilivyomuona mtume wa Mwenyezi Mungu anasali. Manake alirukuu kisha akaachanisha mikono yake ikawa iko mbalimbali, huyu kashika futi la kulia na huyu kashika futi la kushoto, hivi vidole vyake akaviachana vilikuwa viko na distance. Kisha akasema hivi ndivyo nilivyomwona mtume wa Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anasali. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai. Kipengele cha sita, watukufu wa Islam, aliftirashu fi tashahhud alawwali wa tawarruku fi tashahhud alakhir. Aliftirashu, kukalia kikao, ha? Kukalia kikao chako cha tashahudi ndogo, ukaikalia mguu wako ukaulaza, maanake ukauikalia mguu wako ukaulaza. Aliftirashu ni kulaza kitu kinakuwa kama firashi, kisha ule mguu wa kusoto ukaukalia kwenye tashahudi ndogo. Watawarruku fi tashahudi alakhir, kisha kuuchomoa kwenye mguu wa mwisho. Law samahtum ya shabab, kuna vipengele vingine na tuonyeshe kwa nani. Aliftirashu fi tashahudi alawwal, kukalia mguu wako kwenye tashahudi ya mwanzo. Tashahudi ya mwanzo ile ambayo tumezoea kusema atahiyatu ndogo. Huyo mguu aliftirashu na ulaza hapa, kisha na uikalia. Hivi ndivyo alivyokuwa akisali Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mguu wake huyu anaukalia kwenye tashahudi ndogo, kisha raka ya pili watawarruku, tawarruku anauachilia hivi, hii nani yake ya ngambo ya kusoto inafika chini kwenye tapi, ile tashahudi ndogo ya mwisho afwan, anakaa chini. Lakini ile ya pili anafanya nini? Mtume alikuwa anakalia huyu mguu wake wa kushoto. Leo kuna aina ya tashahudi tunaziona kwa watu maadri, sijui wapi kwenye wamezileta hizi tashahudi. Unaona mtu kwenye tashahudi anakaa hivi, hamjaona hivi? Sijui, sisemi kama haijuzu, lakini sijaipokea hii. Mwingine sasa fadhali, mwingine kwenye tashahudi, mnaona huko watasimama tashahudi, watanani, wataleta tashahudi yote mwanzo hadi mwisho, yeye amebaki zake hivi mpaka gisi anasimama. Sijui labda kwa zania khairi maradhi. Naam, mwingine miguu yake tutafika insha Allah ya miguu tutafika hapa miguu. Lihadithi Abi Humaidi, sikia hadithi Abu Humaidi anasema thumma thana rijlahu al-yusra, kisha mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakunja mguu wake wa kusoto, waqa'ada alaiha, kisha alikuwa anauikalia mguu wake wa kusoto, wa nasaba al-ukhra, kisha anainua mguu wake wa kulia. Huyu wa kulia unainuka, wa kusoto amekuwa anafanya nini? Anauikalia kwenye tashahudi ndogo. Fa idha kanat sijdatu allati fiha at-taslim, ikiwa ni sijida ile ambayo kuna kutoa salamu, manake anafika kwenye ile sijida ya mwisho, akhraja rijlahu al-yusra, ule mguu wenyewe alikuwa amewikalia anautoa kabisa, anafikisha sehemu yake ya nini, ya kalio lake la kuume linagusi nini chini, mutawarikan wajalasa mutawarikan, analifikisha chini, ala shiqihi, anafikisha kalio lake kabisa. Shiqi ni kalio linagusi tapi, al-aisar la kusoto, waqa'ada ala maq'adatihi, kisha anakaa kwenye kikao chake. Sijui tusimamie hapa. Hivi vipengele viwili insha Allah tutavimalizia wiki ijayo ili tuanze makuruhati swala. Na hapa kuna mambo muhimu katika hichi kipengele makuruhati swala, katika karaha za sala. Wallahi ni mtihani, ni mtihani.
Kuna mambo mengi Waislamu wanayatenda na ili hali hawajui katika mambo yanayo nini yanayokeraisha sala ya mwanadamu. Tusikupotezeni muda wa tukufu Islam, acha tutosheke na haya. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tunasali kama jinsi alivyosali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.